Yoyote aliyepata uongozi afanye kwa kumhofu Mwenyezi Mungu, ambaye ikifika mahala ukiamua mimi kunidhuru Bwana Battle, basi jua yupo Mwenyezi Mungu naye atakushughulikia. Alafu tuna believe kwamba tutakufa sote, alafu tutafufuliwa siku ya Kiyama. Kila mwenye haki atapewa haki yake. Kwa hiyo kwa ulinifanyia mimi mabaya kwa sababu ya unyonge, udhaifu wangu, sina nguvu, siku ya Kiyama utaenda utakutana na mimi na utanilipa. Hii Wakristo wanakubali, Waislamu wanakubali kwamba ipo haki ambayo tutakwenda kukutana nayo. Tanzania dini kuu ni mbili tu. Mtu asipokuwa Muislamu atakuwa Mkristo. Wapagani ni wachache sana. Kwa hiyo wakuu wa wilaya wapo Waislamu, wapo Wakristo, wakuu wa mikoa wapo Waislamu, Wakristo, maaskari wapo Waislamu, Wakristo, mahakimu wapo Waislamu, Wakristo. Ni wahusie tu wamuogope sana Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Iko wanachokwenda kukifanya wataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wajitahidi kwenye uadilifu, wajitahidi kwenye haki, wajitahidi kwenye kutenda matendo mazuri, wajitahidi kwenda kuwafanyia watu vitu vizuri, ili wanapomaliza maisha yao ya duniani waende wakakutana na mema yao walioyafanya huko tunapokwenda. Sasa usiende kwa Mwenyezi Mungu ukiwa na mazongwe ya kuua watu, ya kuteka watu, ya kudhulumu watu, ya kusababisha maafa. Umesababisha tukio kubwa, umevunja amani, umefanyaje hivi. Yote haya yanakusanywa na maisha yako 60 utakayoyaishi utaona ni maisha madogo sana sana sana. Kwa nini umalize fujo zote katika dunia? Uue watu wewe, uteke watu wewe, udhulumu watu wewe, haki utoi wewe, kila kitu kimoja binadamu wewe umeshikana macho, utaenda kuwa mgeni wa nani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hatujachelewa, tunaweza kutubia. Ikiwa wewe muuaji, acha uuaji wako. Ikiwa unateka watu, acha kuteka watu. Ukiwa unanyanyasa watu, acha kunyanyasa watu. Ikiwa unadhulumu watu, acha kudhulumu watu. Ikiwa hugawi haki, gawa haki kwa watu ili tukaishi vizuri tunapo. Haki ifanyike sana, tutastarehe sana. Na watu wafanye haki kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwamba kila mtu atakufa. Nyerere amekufa, Mwinyi amekufa, Mkapa amekufa, Magufuli amekufa, na sisi tuliokuwepo wengine tutakufa. Watu wakae chini waelewane ili tupite katika uchaguzi salama. Mimi nachombea sana Mungu atujalie tuvuke salama. Tumeona mifano ya wenzetu Kenya huko, ni mtihani sana Kenya. Tumeona juzi huko wanafanya maandamano, wanaotaka haki wapo, wanaotaka kuiba wapo. Nakuta mtu anasema yeye anaandamana, anaenda kuvamia supermarket za watu, anaiba, watu wamefilisika maduka, wamefanyaje. Hali imekuwa taflani taflani taflani. Wallahi sisi ndio tumebaki Tanzania ndio nchi pekee ambayo bado tuna hema hema na amani yetu, na tunamuomba Mungu kwamba amani yetu ufanyeje iendelee. Lakini amani hii ili tuitunze ikae vizuri, tuishi kwa amani, cha kwanza kabisa wanaotuongoza, nasisitiza tena, watende haki. Yani nasisitiza tena kwa msisitizo, wajue sisi ni wananchi wao, watutendee nini? Haki. Wakitutendea haki, kila kitu, mizozo inaanza kwenye haki. Yani pale ndo kuna kuwaga na mizozo sana. Yani kusipokuwa na haki, mizozo itakuwa mingi sana. Lakini tukienda kwa mstari mzuri na haki ikapatikana vizuri kabisa, tukaenda kwa amani na urafiki, hakuna hiki hakuna hiki, mimi nakwambia tutanyosha. Baba, tunagomba, tunajenga nchi moja, tunagomba, tunajenga nyumba moja, tunagombania fito za nini?
Kabisa.
Lakini niwaombe, niwasisitize, na mimi kila siku nawaombeaga mbele ya Mwenyezi Mungu viongozi awape uadilifu na haki ili twende salama. Shida kwamba mtu anaenda kanisani, sio dhambi kwenda kanisani, lakini unaenda kufanya nini? Ikiwa utaenda kanisani kwa ajili ya kushiriki ibada, hiyo ni haramu kwenye Uislamu. Sio, unanielewa? Ikiwa utaenda kanisani kwa sababu ya kushiriki ibada, hiyo ni haramu kwenye Uislamu. Lakini umeenda kuna mambo ya kijamii kanisani kwenda, na hautoongozwa na ile misalaba ikawa mbele yako hivi hivi, hiyo sio dhambi. Na kama utapata neno la kusema kuwaambia kule kanisani kwamba 1 2 3, hiyo sio dhambi.
Kwa hiyo
Ila dhambi inapatikana kwenda kule kushiriki katika ibada. Ukishiriki kwenye ibada, manake umediriki na kukubali kwamba ibada zao ndio sahihi. Lakini Wakristo wao hawawezi kuja misikitini, watakuja kufanya nini msikitini?
kwa nini?
Sisi msikitini tushaongoka tayari, sisi tunawatafuta wao tuwaongoe waingie waje kwetu.
Kwa hiyo wewe huwezi kwenda mchungaji hawezi kwenda msikitini.
Anakuja kufanya nini? Yaani msikitini bwana ni sehemu, ni sehemu takatifu msikitini.
Kama wewe kama Sheikh Shafi ana uwezo wa kualikwa kanisani akaenda, kwa nini askofu au mchungaji asiwe na uwezo wa kualikwa msikitini?
Msikitini sisi tunaenda kuswali, yeye anaswali. Msikitini sisi tunaswali, yeye hawezi kuingia msikitini aswali. Msikitini ni sehemu ya ibada. Ukisikia msikiti ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo tukiingia msikitini sisi tunaenda kwenye ibada, yeye anakuja kufanya nini msikitini na akubali Uislamu? Ila sisi tunaenda kwao kwa sababu ibada yao hiyo sio ya kweli. Kwa hiyo sisi tunakwenda kule, tunaenda kuwalingania na kuwarudisha huko. Kwa hiyo ukienda kanisani ukiitakidi kwenda kwa ajili ya kufanya ibada, wewe unafanya dhambi. Lakini kwenda tu katika hali ya kawaida sio dhambi. Wala watu wasidanganyane bure. Lakini unaenda kusema nini? Unaenda kufanya nini? Lakini mfano umekwenda, watu wanakwenda kuzindua kanisa kwa ajili, unajua kabisa ibada hapa inayofanya sio kweli, na wewe Muislamu ukaenda kuzindua, unaingia kwenye makosa.
Au haiwezekani, sababu askofu ataambiwa aanze kutawaza avue viatu.
Hiyo haiwezekani. Sasa sio, umenipata? Una lolote?
Hii swala la unaona kwamba Mkristo anamuombea Muislamu, hii kwenye dini iko vipi? Yaani dua ya Mkristo kwa Muislamu iko vipi?
Ukizungumzia kidini kwamba sisi haturuhusiwi kuombewa na wasiokuwa Waislamu. Yaani bato kama bato ukatoka hapa ukaenda kwa Mkristo kwamba niombee, hiyo hairuhusiwi.
Kwa nini?
Kwa sababu wale wanaokwenda kumwomba hawamuombi Mungu ambaye sisi tunamkubali. Wao wanakwenda wana Mungu wao mwingine anaitwa Yesu. Ila Mkristo akiamua yeye mwenyewe kukuombea, yeye mwenyewe kaamua bila wewe, hata kama upo, lakini kaamua mwenyewe, mimi nakuombea wewe, wewe itikadi yako wala haipo ipo, hata kama yuko pale
Yaani bila wewe kuwepo, hata kama yuko pale sasa ndo atakutaja kwa jina la Yesu.
sawa. Kwani mimi itikadi yangu ndo nakubali kwa jina la Yesu? Si yeye mwenyewe anaomba, anamwambia mimi nakuombea, niombee, niombee mimi, lakini itikadi yangu kwamba uniombee iwe kwa jina la Mungu wangu. Wewe mwenyewe umeamua kuniombea, mimi nikukatalie? Niombee. Taomba, lakini sio mimi nikufuate uniombee, ila wewe ukiamua mwenyewe kuniombea sawa. Kwani kuna watu nafikiri mimi waniombei Wakristo?
Wapo na wanakupenda.
Wanatamani na wananipenda na wananiombea. Kwani huonaje comment?
Naona asilimia kubwa comment kwenye video za Shafi wa Kristo.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kwa hiyo mimi napata dhambi kwa kuniambia Mungu anibariki?
Hapana
Kwa nini sipate dhambi? Sijawaambia niombee.
kabisa.
Wenyewe wameamua kufanyaje? Kuniombea. Na wapo wananiombea mimi niwe Mkristo. Si ndio kwenye mti baba nakuomba wewe bwana wewe Mkristo huyu.
Kuna siku utabadilika tu.
Unasikia wananiombea hiyo. Sasa kuomba ni jambo la kawaida tu kwao, ila mimi itikadi yangu haikubaliani na iko wewe unachoniombea, kwa hiyo akinipati chochote. Kwa hiyo lakini kuenda wewe kusema kwamba niombee ndiyo ni tatizo, lakini kuombewa tu. Nimeona juzi mama amekwenda kanisani. Mama amekwenda sasa kijamii, unajua ni rais wa nchi, sio?
Ndio.
Unaweza kwamba akiambiwa aende pale akatae?
Hawezi kukataa.
Ha?
Hawezi kukataa.
Kwa nini?
Kiongozi wa nchi, nchi ambayo inaongezwa dini nyingi.
Kiongozi wa nchi hakwenda pale kama Muislamu kuwakilisha Uislamu, amekwenda pale kama kiongozi wa nchi. Sawa bwana, kuna vitu vingine vinakulazimisha uende kwa sababu wewe ndio kiongozi wa nchi. Kwa hiyo unakwenda pale kama kiongozi wa nchi, na wao wenyewe wameamua kukuombea. Itikadi yao wanasema sisi tunakuombea, lakini hukwenda kuambia kwamba mimi nifanye nini, niombeeni. Hapana,
Kwa hiyo kama Shafi ukiwa kiongozi labda wa sehemu ambayo inahusu jamii ya watu wote, dini zote, lazima uombewe kwa huku na huku.
utaenda kwa sababu hata kula yenyewe tumekuchagua watu wote, Waislamu na Wakristo ndio wamekuchagua na wamekuweka pale Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo katika mambo ya jamii kama hayo utakwenda kama kiongozi. Utafanyaje? Utakataa? Utakwenda kama kiongozi, kwa sababu ndio moja ya jamii ambayo inayokufanya unayoiongoza, ila hutakiwi kwenda mahala ambapo patakutoa kabisa katika Uislamu wako. Sio, umenipata?
Mwana Dr. Sule kwenye mbio za ubunge
Afanyaje? Apate wapi? Apate wapi?
kwa nini anaweza kupata?
Hawezi kupata bwana. Hawezi kupata bwana wewe.
Mwana CCM CCM
Au atatumia majini? Sijui sasa. Kama atatumia majini atafanyaje ili apate?
naye pia akipita inabidi Aombewe sasa kwa msahafu na Biblia. Sababu kama akiupata sasa anakuwa kiongozi wa jamii.
Akishaupata ataenda kuwapa kwa dini yake, lakini kuna siku unajua bwana, kuombewa sio shida, ila we kutaka kuombewa ndio shida. Hitu watu wajue Kiswahili, kuombewa sio shida, ila we kutaka kuombewa ndio shida.
Sio.
Sasa tu Bato, amajini kwamba Mkristo anaamua kuniombea mimi, mimi nakataaje?
Uwezo ukata.
Sio sikukataa. Kwa hiyo kuniombea mimi sio shida, ila mimi kukuomba wewe kwamba niombee, lakini umeamua mwenyewe kuniombea, hiyo si itikadi yako hiyo. Sawa, sio shida.
Ponda vipi? Anatoboa?
Ona, sijui, sio mwanasiasa.
Temeke.